Bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu, kaif halk?
Alhamdulillah, naona Ramadhani unaitendea haki.
Kabisa, toka mwezi umeanza sirudi kanzu. Yaani kila siku moja kanzu moja. Kila siku moja kanzu moja. Ni sehemu ya maisha yangu tu hiyo. Vitu vya kawaida hivyo.
Wanasema Mwijaku ana endorsement nyingi sana na endorsement zake sio zile za muda mfupi.
Kabisa, ubunifu. Ubunifu nilokuwa nao, creativity. Umeona kampuni kama Billion Dollars Company Limited ambao wanatengenezaji wa Billion Put, Billion All Put Plus, lakini pia wanatengeneza Billion Paint. Kwa nini nisienjoy maisha mdogo wangu? Lakini nina Pangani Water, ukija kuna Silent Ocean na udambu dambu mwingi sana mdogo wangu, ni kawaida hiyo.
Okay. Sawa, nice. Bana, jana tumeona posti yako kwamba umepata wito huenda kwa kuna marange kwa CEO wa Konde Gang. Wito uko vipi?
Niliandikiwa message, kuna maelekezo nilikuwa nimeenda kufuata sehemu kwa sababu bwana mkubwa yupo Zanzibar. Kwa jana nilipokea maelekezo ya maagizo, kuna sehemu nikachukue kitu kwa shemeji.
Shemeji mpya.
Kwa akanipa maelekezo, fata maelekezo. Sasa nikajua kule either kama sio Kingilambangu basi gari labda inarudi, lakini maelekezo nilopata ni maelekezo mazuri ya kuelekea sikukuu ya Eid. Akasema hapana, usikae kinyonge. Kwa hiyo maelekezo ni mazito, mzigo mzito umepatikana, na saizi hapa nipo nasubiria mzigo wa Fred Vunja Bei. Mfanyabiashara mkubwa, naye alinipigia simu jana usiku akasema yaumul Eid, naomba Eid nitakuja kushukuru, sababu si wajua Fred hana mwanamke, hajulikani mwanamke wake nani. Kwa hiyo akanipigia simu jana usiku amesema naomba sikukuu ya Eid nije kusherehekea nyumbani kwako, kwa sababu mimi naishi na familia, nina mke na mfanyakazi na watoto. Kwa hiyo yeye ataenda wapi kufuturu kwa nani? Ukienda kufuturu kwa kimada siku ya Eid unapata dhambi. Kwa hiyo akanipigia simu jana usiku akaniambia naomba kuja kwako kuja kuhitimisha sikukuu ya Eid. Nimemwambia karibu, na pale nampigia nataka nijue anapendelea kula nini ili mke wangu amwandalie.
Umesema Harmonize ulitumwa ndo kachukue mzigo wako kwa shemeji. Harmonize upo katika mahusiano na nani?
Sasa hiyo mpaka mwenyewe kiwazi. Wewe hujaona juzi akwambia usimfiche, alimwambia usimfiche. Wengine wakasema sishikiki, lakini huyo mtoto mchanga wa nje wa mdogo wangu.
Sio sishikiki kumbe.
Mchanga wa nje.
Sio Mtanzania.
Sishikiki, anatumika tu. Ngoja, kuna wanawake wa kuwatumia ili mambo yaende, afu kuna wanawake personal kwa sababu ya sasa hivi mama mahusiano yake sasa kuyaweka personal. Na shemeji na kaniomba usipige picha usifanye nini, kwa lazima mimi niheshimu. Ila ajua tu shemeji ni mchanga wa nje.
Kina Kajala na hawamfikii?
Ninaposema mchanga wa nje maana yake ni mtoto mzuri mweupe.
Mbichi.
Ehe, rangi inavuta, anaishi kwenye apartment za Sea Breeze.
Okay. Sawa. So kina Kajala hawaingii kabisa kumkaribia.
Asa Kajala ni mwanamke ambaye anafanya mazoezi. Mwanamke ukiona mwanamke uzuri wake mpaka afanye mazoezi, huwezi kusema mwanamke. Mwanamke ukitaka tukujue mzuri usifanye mazoezi. Yaani kaa hivi hivi ngozi yako tuione.
Huyu ndio mwanamke ambaye anatakiwa kuwa.
Wewe usimuona Karen Simba alikaa hivi bila kufanya mazoezi, unamtamani pale alipo.
Mtu yule Karen.
Wewe ana utu gani? Minyama imemzidia hilo. Sema wewe vipi bwana, wewe kuna vitu uelewi kabisa.
Okay.
Wewe Karen Simba minyama ile inavyomsumbua na ndio maana anaachika kutwa kucha.
So kumbe hana hadhi kabisa kuwa na Harmonize yule dada.
Bila labda atumike. Kwa hadhi yake ni bora atumike tu. Karen Simba labda atumike.
Okay.
Lakini useme mtu, ndio maana unaona Karen Simba historia yake, kila mwanaume anamzalisha anamwacha. Anamzalisha anamwacha. Huwezi kukuta Karen Simba na mahusiano permanent kwa sababu ya lifestyle yake na namna alivyo.
Okay.
Baraka the Prince kamzalisha, wa pili mume wa mtu kamzalisha, kamkimbia. Ni kawaida hiyo.
Okay, sawa. Hapo hapo unajua kama Harmonize amezuia kushuti kule Zanzibar na Baraza la Sanaa.
Sasa hiyo ni kawaida kwa sababu maadili ya Zanzibar wanavyoishi, kiutamaduni wao wanavyoishi ni haki yao. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani wanaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na sio dhambi.
Ramadhani hutakiwi kushuti.
Huo ni utamaduni wao. Ndio maana hata sehemu nyingi za starehe Zanzibar kwa wakati huu hazifanyi kazi kutokana na utaratibu waliojiwekea. Kwa hiyo ule Zanzibar wamejiwekea utaratibu huo. Ni sawa sawa utoke hapo uende Kigoma Kazura mimba. Kazura mimba mwezi wa Ramadhani watu wanafuturu nje, hautaki kuwa na futuru yako ndani.
Ni kosa.
Yani lazima, yani kiongozi anakufuata anambia no, utaratibu lazima uweke sahani nje. Yani mnashare, wewe anatoa sahani nje, sahani nje, sahani. Kile kilichopatikana pale ndio mnafuturu pamoja. Ni utaratibu watu wanajiwekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hata Zanzibar tena mimi niwapongeze watu wa Zanzibar. Kitendo cha kumwambia wamemkumbusha kitu kwa sababu Harmonize ni Muislamu, inatakiwa naye auheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ile ni call to action. Anakumbushwa wajibu wako. Wewe mtoto wa Kiislamu, safari hii punguza, acha kufanya vitu fulani, subiri mwezi uishe ufanye. Hiyo kwake ni mawaidha, ni jambo zuri. Ilibidi awapongeze.
Sawa, nice, nzuri. Bwana, kauli yako ile ya kumrekebisha Sharif Majini kwamba Diamond ni kiongozi wa dini, ni kiongozi wa taasisi, lazima afate misingi kwamba asiwe na upendeleo kwa Wakristo na Waislamu, kwa sababu hata dini ya Kiislamu pia imetaka, Mtume amesema kwamba usidharau dini ya mwenzako, hakikisha mnashirikiana.
Sheikh Sharif Majini alikosea pale na anatakiwa kufuta kauli kama ulivyosema.
Sheikh Sharif Majini alikosea. Mimi naijua dini kama yeye anavyoijua dini. Ukisoma sura, ukisoma sira, ukifuatilia sira, historia ya maswahaba wakati wa Mtume Muhammad, wakati yuko hai, Mtume Muhammad alikuwa anakwenda kwa Abu Jari. Abu Jari ni kafiri, ambapo mimi na wewe leo tukimtaja Abu Jari tunasema laanatullahi alaihi, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake kokote alipo saizi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ni kafiri, alikufuru. Lakini huyo huyo Abu Jari alikuwa anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad anakwenda nyumbani kwake kumsikiliza. Ilifika hatua Abu Jari alikuwa anachimba shimo kwenye mlango wa kuingia nyumbani kwake, ili Mtume akija akiingia tu aingie kwenye shimo amfukie azike. Lakini Mtume alikuwa anakwenda, akifika mlangoni anapata wahai, anazunguruka nyuma, anaingia, anazungumza kilichompeleka, anatoka. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatembelea makafiri, kwa nini yeye Mwambino asiende pale kwa Wasabato, asiende kwa Wakristo? Huenda kwenda kwake yeye kukaleta neema miongoni mwa watu, wakasema kumbe Uislamu ni dini nzuri na upendo. Kuna watu wakarudi katika Uislamu. Lakini ukiacha hivyo, nchi yetu haifungamani na upande wowote, nchi yetu haiendeshi kidini. Unapoanzisha kampuni hutaki kufungamana na upande wowote. Kwa sababu gani? Unapofungamana na upande wowote tayari unaweka tabaka katika nchi, na nchi yetu sisi haina dini. Kwa hiyo Diamond kwenda pale alikwenda kama mwamvuli wa taasisi. Taasisi ya media haifungamani na upande wowote. Anachotaka kufanya Sheikh Sharif Majini kuonyesha sisi Waislamu kwa wabaguzi. Sisi hatumbagui mtu. Na unapokuwa karibu na mtu kafiri, huenda wewe neema yako kuwa naye karibu akaritadi, akarudi katika Uislamu, akatoka kwenye dini yake akaja huko, akaona upendo tuliokuwa nao sisi ni mkubwa. Ndio maana nimemwambia futa kauli yako. Hakuna sehemu au hadithi iliyosema eti hawa ni makafiri tusikutane nao. Nani kakwambia hivyo? Kama Mtume Muhammad alikuwa anakwenda kwa kafiri Abu Jari, wewe ni nani usiende? Na Mtume Muhammad ilifika siku alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, laiti kama Abu Jari atabadili dini atakuja kwenye Uislamu, Uislamu utapata nguvu. Na ndio maana alikuwa anakwenda kila akipokea wito, hata akipokea mhadhara alikuwa anakwenda kwenye mihadhara ambayo anaitisha Abu Jari. Abu Jari alikuwa anaitisha mihadhara kumwadhirisha Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad anakwenda kwenye mihadhara, na kwenye mhadhara anashinda Mtume Muhammad. Sasa kwa nini asiende? Iwe Mwambino ndio asiende kwenye mihadhara ya Kikristo? Huenda anaenda pale kina Bahati Bukuku wakatoka kule wakaja katika dini ya Islamu wakaimba kaswida, akakina Rose Muhando wakatoka kule wakaja huku. Inaweza ikawa neema kwetu. Ndio maana nimwambia ndugu yangu Sheikh Sharif Majini, umekosea. Kama unataka kusoma basi nenda kasome sira, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni kigezo chetu. Huwezi kusema huyu kafiri basi, kwa sababu huyo kafiri tunataka arudi katika Uislamu. Wewe hutaki mtu alokengeuka arudi katika dini? Kila mtu anataka arudi aombe radhi makosa yake aliyofanya. Kwa nini usimtakie kheri mwenzio akutane na watu ambao wamekengeuka kuwarudisha katika imani? Nimuulize Sheikh Sharif Majini, sisi hatuamini Biblia? Tunaamini Biblia sisi. Tunaamini Biblia, lakini sio Biblia iliyochakatuliwa. Tunaamini sisi Injili yenyewe tunaiamini.
Injili yenyewe.
Tuache unafiki, tuache husda, tuache roho mbaya unapomwona mwenzio anafanikiwa. Mwambino na mapungufu yake mengi mimi siyapendi, lakini kwenye lile amefanya zuri. Ana upumbavu wake mwingi sana Mwambino anaofanya. Kila mtu anaujua machafu na upumbavu wake, lakini mtu anapofanya jambo jema mpongezeni. Mpongezeni kwa wema mdogo anaofanya, huenda akaleta nusra na kheri kwa wale watu wakarudi katika Uislamu. Sijui anaelewa vizuri. Angalia historia ya Rose Muhando, amewahi kulala msikitini, anaisema kila siku. Historia ya Rose Muhando upo Uislamu ndani yake. Sasa pengine anapomwona Mwambino amemfuata, akarudi katika Uislamu, akaimba kaswida, akamwimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nimwambie tu Sheikh Sharif Majini, wala tajasasu, wala msichunguzane. Atakuwa hahuna uchamungu wa mtu umo ndani ya moyo. Uchamungu wa mtu haupo kwenye mavazi, haupo kwenye sijida, haupo kwenye kupuyanga kutembea. Uchamungu wa mtu upo ndani ya moyo. Atakuwa hahuna, uchamungu wa mtu upo ndani ya moyo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha mata ibn adam inkatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vitatu: sadaqatul jariya, ilmu yantafalu bihi, au walidan swaliha. Hivi vitu vitatu ndio vitakufanya ukishaondoka duniani hapa upate baraka, upate ahueni kule unapoenda.
Haya, anaambia kimeandikwa hapa, kumwambia kama hujaenda kuwatembea watu fulani usifanikiwe, kimeandikwa hapa katika vitu vitatu. Lazima aache watu wanaitafuta pepo. Kila mtu anapambana kuitafuta pepo, anaitafuta nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwache aitafute nusra, pengine akienda kule anaweza akawashawishi kila Rose Muhando, kila Bahati Bukuku akarudi kwenye Uislamu kuona upendo, kwa sababu Uislamu ndio dini yenye upendo, Uislamu ndio ni dini yenye amani. Tunahubiri amani kama Mtume Muhammad alivyofanya. Mtume Muhammad alikuwa anakwenda kwa makafiri kwenda kukaa nao, kuambia njooni, mnachokifanya sio kizuri. Sasa asipoenda kule itakuwaje? Amekosea sana Sheikh Sharif Majini, futa kauli yako. Hupaswi kuwa mfano katika jamii kwa sasa, hupaswi.